Kwa hiyo sisi kama Waislamu, kama vijana wa Kiislamu tunajipanga vipi? Sisi kama wazazi wa Kiislamu tunajipanga vipi? Watoto wetu tunawalea katika njia gani? Leo mzazi anafurahi sana mwanawe akiwa ni waziri, akiwa amefanikiwa, ana pesa nyingi, amejenga nyumba nzuri, anaendesha gari, anafanya nini. Lakini mipango yote hii, mambo haya yote yanahusiana na ulimwengu huu mfupi wa miaka 100. Mzazi atakasirika leo mtoto atamletea majibu na matokeo mabaya kutoka shule. Atakasirika sana. Umekuja na C minus, umekuja na D plus, itakupeleka wapi D plus? Lakini mzazi huyu hato kasirika kama mwanafunzi au mtoto wake atakuja na E katika swala. Yaani hajaswali kabisa, hajafunga, hajasoma Qur'an, hawezi akakasirika. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameangalia, anamwambia maisha yako yatakuwa mabaya, lakini hapa katika kupata A ya masomo katika shule yanasaidia maisha yapi? Yanasaidia maisha haya ya dunia na sio ya kesho akhera. Na hapa hatuna maana kwamba watu walegee katika masomo. Ni lazima wasome vizuri waweze kupata maisha yao ya dunia, lakini wawe ni wenye kuangalia zaidi katika yale mambo ambayo yanawasaidia katika ulimwengu wa akhera. Aje apate kazi nzuri, lakini ndani ya ile kazi yake kunayo maisha mazuri ya Kiislamu. Yaani baada ya miaka 70 atakayoishi katika dunia hii atakuwa ana hope kwenye akhera. Mzazi amemsomesha mtoto wake, ni investment yake. Nikiwa mkubwa, nikiwa siwezi kufanya kazi, mtoto wangu atakuja atakuwa ananisaidia ninapokuwa ni mzee. Lakini haangalii kwamba mtoto wangu namlea kiasi kwamba ndiyo aje afanikiwe katika maisha, nikiwa mzee sijiwezi anisaidie, na pia nitakapokuwa nimeacha dunia angalau nimeacha mtu atakayekuwa anaweza akaja akasimama juu ya kaburi langu akasoma Suratul Fatiha. Hii ni investment ya kesho akhira. Tunawalea vipi watoto sisi? Na wewe mtoto wa Kiislamu ambaye umezaliwa na umelelewa katika mazingira haya, unatakana kuangalia fadhila za mzazi alizokufanyia, na wewe huwezi ukazilipa kabisa fadhila hizi, isipokuwa ni atakapokuwa ni mzee hajiwezi umsaidie, na atakapokuwa ameondoka katika dunia hii uweze kuwa wewe unaweza kwenda kusoma dua kwa ajili yake, kumwombea maghfira kwa ajili ya makosa yake hapa duniani. Na hii ni moja katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa waumini hata baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, kwamba kuna watu wanaweza wakawa wanamsomea dua na dua hizi zinamfaa katika ulimwengu ule wa akhera. Kwa sisi tunajiandaa vipi?